Kurgat anaelezea kuwa idara hiyo imezalisha miche milioni 3 hivi ili kuanza shughuli ya upanzi wa miti kukabiliana na janga la njaa na mabadiliko ya tabianchi. Aidha, anasisitiza kuwa wanaunga mkono hatua yake Rais William Ruto ya kupanda miti bilioni 5 kwa miaka 10.
Leo ni siku muhimu sana kwa taifa letu, manake ni wito wa rais wetu Dr. Ruto wakisema kwamba watu wapande miti, na hakuna jinsi ingine. Wananchi na waomba ya kwamba mazingira yatakuwa mazuri tukirudi tukipanda miti.
Kwanza tuliangalia umuhimu wa miti na tukaona mlima yetu ambayo ni Kwani, ni vizuri tukuje tusaidiane na wanakijiji kupanda miti kwa sababu miti ndio ambayo inasaidia mvua kunyesha.
Kwa hivyo naomba kila mwananchi ahusike, wanajamii wote tuhusike, tukianza na hao watoto wadogo, tuende kwa watu wazima na hata nyumbani kwetu tuweze kupanda miti ili tuweze kushirikiana na serikali yetu katika kudhibiti mazingira.
Outside this shed, you've seen a farmer buying seedlings from us, and already we are rolling out the 5 billion seedlings to be planted on farmlands, because that is where we have the potential, not in gazetted, because gazetted is limited. So 5 billion seedlings, we are sure with the sufficient inputs, resources to produce more seedlings. KFS with its partners, that is the CFS, some NGOs, and even within private nurseries, that activity will be very much done within 5 years. So we are very grateful to the Almighty God that the rains are with us. So we are very ready.
Naam, moja kwa moja tuelekee